Naitwa Victoria Benson Swebe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Kyela. Nipo ofisini kwa ajili ya mipango ya serikali za mitaa tunazoelekea. Mwandishi wa habari, karibu ofisini kwetu. Lakini niseme kama chama tumejipanga kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwanza tunawaambia wananchi wetu wakajiandikishe kwenye daftari la kudumu la mpiga kura, ndio uchaguzi namba moja. Kwa sababu bila kujiandikisha hatuwezi kufanya jambo lolote. Lakini tumejipanga, tuko vizuri, tumesimamisha wagombea kila mahali. Hakuna kijiji ambacho CCM itapita bila kupingwa, kwa sababu tumeamua kwenda kugombea na katiba yao mbovu hivyo, na tutashinda hivyo hivyo kwa sababu tuko imara. Niseme wajumbe wa kamati tendaji wote, kila mtu amejigawia kata ya ushindi. Kwa tuko vizuri, mwandishi wa habari, lakini tuseme tu kwenye serikali tulionayo, uchaguzi uwe wa huru na haki. Wakashinde kama walifanya vizuri, wakashinde kwenye chaguzi. Wasitumie nguvu, wasitumie uharibifu, wasitumie fujo, maana siku za uchaguzi ni ngumu mno. Kunakuwa na wajawazito, watoto, virema, lakini pale wanapotumia nguvu wanakuwa wanatuharibia chaguzi. Ila nina imani mwaka huu haya mambo hayatakuwepo, kwa sababu kila mtu yuko imara kwenye upande wake.
Kyela ina nini ambacho ni tatizo mtakwenda nacho kwa watu kuambia ninyi mnafaa na sio chama kingine?
Kyela ina vitu vingi ambavyo hatuwezi kuwasemea, lakini wananchi watajibu. Kwa sababu kama ulikuwa ni mtawala, tulikuwa kwanza hao wenye viti walikuwepo hawakuchaguliwa. Nyie wenyewe waandishi wa habari mnajua ni wale ambao walipita bila kupingwa, walipita kwa nguvu za mwenda zake. Kwa hiyo sasa, kwa vile vile wananchi wameona wale walipitishwa bila kupigiwa kura, sasa wanaenda kuchagua viongozi watakao wasimamia. Ni vitu vingi sana walivyoshindwa. Kyela miaka 60 ya uongozi wa CCM hatuna maji, hatuna barabara nzuri. Sijui nisemaje, wanafunzi wanakaa yani hawana madawati mashuleni. Tutafanya, mimi niseme kama wangekuwa kama nchi zingine wanasema sasa hawa wameongoza, wakae pembeni, waone Chadema tutafanya nini. Kusema kweli mambo mengi ya kuyabadilisha kwenye hii serikali. Katiba yenyewe hatuna. Katiba ni mbovu, haifai kwa mtu yoyote, sio kwa wanachadema tu, kwa wananchi wote. Lakini kwa sababu Watanzania na wananchi wetu wanajuaga katiba ni ya Chadema, hata tukilalamika unajua Chadema ndio wanaolalamika, hawawezi kuona nini kinachoendelea, kwa sababu kuna manyanyaso mengine hata huwezi kuamini kwamba ni sisi Watanzania kwenye nchi yetu ndio tunafanywa wakimbizi, ndio tunafanywa majambazi, kwa sababu katiba ni mbovu. Lakini katiba ingekuwa nzuri yasingetupata yote hayo.
Sawa. Kyela ni moja ya majimbo Tanzania ambayo yanaonekana kuwa ni ngome ya wapinzani wenu CCM.
Ndio.
Mnaendaje kwa ujasiri kama unavyoeleza ikizingatiwa hilo?
Ni vile tu nimekwambia kwamba CCM wanatumia nguvu za kuchukua kuharibu matokeo ya uchaguzi. Tulishakuwa hapa 2014 kama sikosei. Tulikuwa sisi mamlaka ya mji mdogo tulichukua, ilikuwa chini ya Chadema. Na tumeshakaa kwenye baraza la madiwani 10 na hapa hapa kwenye ngome ya CCM. Hakuna ngome. Ni vile tu wananchi wakisema sasa tumechoka. Na sisi hatutaki kuambia, wenyewe wamechoka. Kwa sababu wanaibiwa hela zao za kukoa na serikali yao wanaoiamini kusema ni nzuri. Leo unaweza kusema wanaleta vyama vya ushirika, vinakuwa kunakuwa na mapandikizi ya watu nyuma. Ya, ni unyanyasaji tu ambao upo kwenye wilaya ya Kyela. Lakini tumewaambia wananchi waiamini Chadema tena. Kama walivyotupa mamlaka ya mji mdogo, waone Chadema itafanya nini. Tuna viongozi imara, makini ambao watasimamia. Lakini ukisema ni ngome ya CCM, ni vile tu serikali ni ya kwao, bunduki ni za kwao, virungu ni vya kwao, marokapu ni ya kwao, hawasemi ni ya Watanzania wote kwa sababu ni kodi zetu wamezigeuza ni za kwao. Lakini hakuna ngome ya CCM. Na Chadema ilipofikia sasa hivi wilaya ya Kyela, CCM wakasome na wajipange kweli kweli. Na tuko makini kweli kweli.
Sawa. Kuhusu au viongozi ambao mmeendelea kuhamasisha huko watu wajitokeze kugombea na nini, mmetembelea vijiji na vitongoji vyote kujiridhisha na hilo ili kupata wagombea?
Kila mahali tumeenda na mpaka sasa hivi tunaongea na wewe, ndio maana wajumbe wa kamati tendaji hawajafika hapo, wako field. Wanaendelea kwenda kusimamia wagombea vitongoji na vijiji. Kila mahali tumekwenda na tumefanya mikutano ambayo CCM hawezi kufanya. Tumefanya mikutano 26 kwenye wilaya hii, kwenye kata tuna kata 33, tumefanya mikutano ya hadhara 26. Kwa hiyo watu wetu tumewafikia wote kila mahali. Tumewafikia na tutaendelea. Hatujaishia hapo, tutaendelea kufanya mikutano na kuendelea kuenda kusimamia uandikishaji. Lazima tupate mawakala wakaenda kusimamia uandikishaji ili kila mwananchi aingie kwenye daftari la kudumu la mpiga kura ili akaweze kupiga kura kwa uhuru na haki.
Sawa. Vipi ikitokea, hatuombei, ikitokea kama yaliyotokea 2019 na 2020, tutarajie nini?
Basi tuombe Mungu sana, lakini tukishinda tutatangazwa, iwe mvua iwe jua. Na sisi tumeamua kama tulizaliwa siku moja tutakufa siku moja. Kama watasema watatumia vyombo vyao vya dola vibaya kunyang'anya uchaguzi wa mwaka huu, haitowezekana. Mimi ni mwenyekiti na sio mwenyekiti tu, nitahakikisha kila niliposhindwa nitangaze niliposhinda. Lakini tukishindwa kwa haki na tunajua tumeshindwa, hatutaleta ugomvi wala hakuna mtu atafanya fujo. Lakini pale tutakaposhinda lazima tutangazwe. Tumechoka kulialia, tumechoka kulalamika. Kama watatumia mbinu waliotumia Magufuli ya kuwapitisha wote CCM, lakini wananchi wameona walichovuna. Walipokuwepo CCM tu kwenye mamlaka, walipokuwepo tu CCM kwenye halmashauri, nini kinaendelea wilaya ya Kyela? Wanatamani Chadema irudi kwenye zile sehemu kwa sababu zimepwaya. Mimi mwenyewe nilikuwa diwani mstaafu. Kwa hiyo ninajua halmashauri tulivyokuwepo sisi na sasa walipokaa wenyewe, hamna kinachoendelea. Ni kilio, sio kwenye ushuru. Vitu vidogo tu vya kawaida, lakini watu ni kilio tu. Ne? Magufuli alisema ushuru tutoe kwenye tani moja, lakini sasa hivi hata ukiwa na nusu gunia wanakufukuzia, wanapokonya vyakula vya watu. Wameshindwa kusimamia halmashauri yao. Kulikuwa na barabara hapo inalimwa, wameharibu vitu vya watu, wamekata migomba, miti. Haya leo huyo mtu leo anatengeneza barabara anaondokaje? Kwa hiyo ina maana sisi tumekuwa ni mtaji kwamba watatukua na tutegesha kusogeza kwenye uchaguzi ili waonekane wanamalizia vile vitu ambavyo vilikuwa kwenye mpango mkakati ili watufanye mitaji wa Tanzania. Leo tulikuwa na haya nini Itunge Port imehamia Songea kwa sababu tu ya kuto kututhamini Kyela. Wangenufaika wananchi wa Kyela kwenye hizo bandari, lakini leo zinahamishwa kwa sababu tu kuna mtu anaweza akauza bandari zetu kwa mamlaka yake, kuna mtu anaweza kufanya nini. Leo hii barabara wewe ina mashimo kila aina. Ukisikia tu ajali ndo atakuja kutengeneza. Na hivi leo kuna mwenge, nadhani tarehe 28 kuna mwenge, utaona wanaziba vidaka. Sasa ni serikali gani ya kuwadanganya wananchi pale tunapotaka kupata kitu? Tumechoka na serikali ya namna hiyo. Mimi niseme tu kwa wanawake, vijana, wapenda maendeleo, waikatae CCM kwa nguvu ili tuweze kutimiza malengo yetu. Ile kula kwa mlo mmoja kwa siku tumechoka. Tunahangaika na watoto wa kina mama. Saizi wakina baba wametukimbia nyumbani. Hawawezi kutoa hela kwa sababu maisha ni magumu. Kwanza hata ukitaka kugombana na mume wako sasa hivi, unataka tu laana. Ana hela kweli? Maisha yamebana kila mahali. Lakini kwa sababu wenzetu wanakula vizuri, wanakunywa vizuri, wanaona ni rahisi. Mimi niwaambie, nitoe wito kwa wanawake wote, twende tukafanye mabadiliko ya kweli. Tukachague viongozi watakaotusimamia. Twende tukawachague viongozi. Mimi naweza kusema moja kwa moja, wakachague viongozi wa Chadema. Waone vile walipopelekwa wote wale wa CCM na watakapoletwa sasa watu mchanganyiko. Hatuwezi kusema wenyewe hawezi kupata kabisa viti. Inawezekana wakapata viti, wakajipambania. Lakini mwaka huu niseme ni wa Chadema kwenda kuongoza halmashauri na mamlaka ya mji mdogo.
Jimbo?
Jimbo ndio mimi niko mwenyekiti. Au kwenye
Kwa maana ya kiti cha bunge.
ubunge mpaka urais lazima twende Ikulu mwaka huu. Afe beki, afe kipa.
Rais wa Chadema ataenda Ikulu, mbunge wa Chadema atakuwepo kwenye jimbo lake. Tumejipanga kwa sababu uliniambia kuhusu serikali za mitaa, ndio maana sikukwambia kuhusu jimbo. Jimbo tuko vizuri kweli kweli. Tuko vizuri kweli kweli, wenzetu tunaona wanaimbiana taarabu, sisi tutafanya kazi. Wenyewe waache waendelee kuimba taarabu za kutukanana, kufedheheshana. Sisi tunataka tuweke mgombea atakayeenda kutuwakilisha.
Sawa, mimi ameisha.
Asante sana.
Kidogo tu kwa kuhitimisha, nakumbuka swala la mikutano. Mnaendelea na mikutano sasa?
Tunaendelea nayo. Tulikuwa tumesimama kidogo kwa sababu tulikuwa na shughuli mbele yetu ya kongamano la vijana kitaifa lilikuwa linafanyikia Mbeya, ambalo sisi sote ni wahanga. Tumekaa rock up, tukaachiwa usiku wa manane baada ya kuona hawana hoja. Hapa penye wilaya ya Kyela, wakati mimi nikiwa Mbeya kwenda kumpokea makamu mwenyekiti, wanachama wangu waliwekwa rock up, walienda kuchukuliwa Stamiko, wakawekwa ndani, wakawatoa usiku saa 4. Walilala, wakaja kuwatoa kesho yake usiku saa 4. Sisi tumetolewa saa 6 kasoro, mimi, mwenyekiti wangu wa vijana, Vanguard ambaye ni kamanda wangu West Batoni, tulikuwa tumelala Central pale, tukawa tunakula pilau na sisi tulisherehekea pale ndani. Tuseme tu serikali haina hoja wala haina mambo ya kutuambia, kwa sababu huwezi kumweka mtu bila kosa, umemlaza lock up halafu usiku unamwachia unasema nenda, wala usiende kuripoti mahali. Ni kuangalia jinsi gani serikali yetu ya Tanzania imekosa maarifa ya kuongoza. Kwa tuambie tu vijana na wanawake na watu wote kwamba serikali imekosa kutuongoza hii ya CCM. Sasa ngoja tujaribu serikali nyingine kama Malawi wanavyofanya, Zambia na nchi zingine. Wanaona kabisa kwamba hii serikali sasa imechoka. Wanakyela na Watanzania kwa ujumla, nasema kwenye chaguzi hizi ndio kiwe kipimo cha hatima ya maisha yetu. Tumeona watu Ngorongoro wanavyoteseka. Tumeona watoto wetu wanavyotekwa. Ukifika kwenye maisha ambayo kila siku napata homa kama mama, vile vijana wanavyotekwa, wanabebwa, hawajulikani waliko. Sasa hivi kuna watu kama wanne. Tuna ndugu yetu anaitwa Kipanya, kuna vijana wetu Watemeke, kuna vijana wetu wamekuja kutumbwa tena wa Kyela huko wameenda kutupwa Katavi, amepigwa risasi, Mungu kamnusuru. Sasa ni serikali gani ambayo haiwezi kulinda raia wake? Kuna nini? Lazima wananchi wote na wazazi na wamama wanaozaa watoto wa kiume kwa wa kike wajiulize, kuna nini kwenye hii serikali? Kwa nini watoto wetu wanatekwa? Kwa nini watoto wetu wanatupwa? Wale wanakuja kuokotwa kwenye mapoli, kuna shida gani? Na kama mtu shida ni kusema ukweli, kwa nini tusiseme ukweli? Serikali imara ni ile inayotakiwa kukosolewa na kukosoa. Kwa nini kila siku tukupambe? Kwa nini tusikuambie ukweli ili ukabadilika? Niwaombe viongozi wa CCM wasimpambe rais, wamwambie ukweli ili na vijana wetu wasiendelee kutekwa, waseme ukweli. Hapa unaharibu, hapa unafanya vizuri, ili aweze kujitengeneza, aweze kujifanyia tathmini, aweze kuongoza nchi yake kama alivyopewa. Tena amepewa nchi kama zawadi. Amepewa nchi kama zawadi. Kwa hiyo wamwambie tu, wamwambie rais, hapa unaharibu, hapa unafanya vizuri. Vijana wetu wanatekwa, moyo unauma sana. Kama mama ambaye nina watoto, nimezaa kwa uchungu, moyo unauma sana. Tuombe serikali iache kutekateka vijana wetu. Vijana wachague wanachotaka kufanya. Sasa hivi ni utandawazi, kila mtu anaweza kusema mimi leo nataka kula ugali. Huwezi kumlazimisha kula wali. Kwa hiyo wasiwateke vijana wetu. Wale waliozaa wale vijana, yale machozi yatakwenda hata kwenye vizazi vyao, kama sio kwa watoto basi kwa wajukuu, hata kwa vitukuu. Kilio cha mtu hakiwezi kwenda bure. Ndio maana mtu anaua usiku, anakuja kukamatwa mchana saa 7, hajui jinsi gani amekamatwa. Kwa hiyo mwisho wa haya mambo yatakuja kutokea, na mwisho wa ubaya ni aibu. Ya kwao hawatoi siri, wanalishana sumu huko. Kwa nini wanalishana sumu? Ni vile vilio vya watu vinageuka kuja kuwa adhabu kwao.